Namungo na Yanga wote wana matokeo ambayo sio ya kuvutia. Lakini nani ana afadhali kati ya Namungo na Yanga? Maana yake utaangalia Namungo michezo 8 ambayo amepoteza. Yanga amepoteza michezo miwili mfululizo. Unaweza ukaangalia kwamba Yanga ana afadhali kuliko Namungo kwenye hizo namba. Kwa hiyo kuna urahisi wa Yanga kusahihisha makosa kwa sababu hana namba kubwa kupoteza, lakini ukijumlisha na ubora wake, naongelea quality ya wachezaji na namna ambavyo wanaweza kucheza na mechi ya aina yoyote ile. Kwa hiyo still kuna faida kwa Yanga. Lakini kama kukiwa na faida kwa Yanga haimaanishi kwamba Namungo nao hawana faida, kwa sababu unaweza ukatoa credit kwanza uwanja wao wa nyumbani, jambo la kwanza. Lakini pia huwa kuna tabia timu za madaraja ya kati zinapocheza na hizi timu kubwa kuonekana zinakamia, kumbe sio. Wao huwa wanajiandaa, na ndio maana kuna utofauti wakijiandaa timu za madaraja ya kati wenyewe kwa wenyewe na wanavyojiandaa na Simba na Yanga. Kwenye interview nyingi unaweza ukaona watu wanavyojibu kwamba mechi hizo wanazitemu serious zaidi kwa sababu ya daraja la wachezaji ambao wanaenda kukutana nao na namna endapo watacheza kizembe wanaweza wakaokota mipira nyingi sana kwenye nyavu. Kwa hiyo ndio pale ambapo unakuta mechi unaona yani watu wanatoil kweli, watu wanagusana, contact za kutosha, lakini kwenye tafsiri kwamba wanapunguza ile hatari ambayo pengine ingeweza kuwakumba kama wangedelay kwenye nini, kwenye kutimiza hayo majukumu. Kwa hiyo unaona kabisa Juma Mgunda ana kazi ya kufanya na ndio pia anaenda kuchagiza zaidi hii mechi.
Dimbani, Dimbani Extra. Extra.